Ujenge hii nyumba ya Bwana. Ninawatetea kwa madhabahu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Ninaongezea moto kwa adui. Usiku wa leo kutapambanwa. Achilia kasi mara moja, achilia kasi mara moja. Shaweka na moto.
Katikati ya miungu hakuna Mungu. Ona hiyo. Shika Masus. Weka hapo kwa Masus mkono.
Katikati ya miungu wako hawa wote, kuna milionia ilienda na adui, narejesha hiyo hiyo, toa majini, toa devil worshiper, toa Illuminati, get out!
Tosha. I bless you in Jesus' name. I change your life in Jesus' name. Na maisha yako ya zamani usiyarudie tena. Mimi ni kuhani, nimekubadilishia maisha yako in Jesus' name. Elekeza mikono hapo. Receive a change. Simu ile utanipigia next iwe ya ushuhuda na mabadiliko. Usicheze na hii madhabahu. Mfalme Yesu ako hapa. Hiyo gharama nimelipa siku 4 ya kufunga, hiyo neema iko juu yako sasa kwa jina la Yesu. And if you want to check it, call your enemies. Utasikia kile kimefanyika kwao kuanzia ibada hii. Ati anasemanga hivyo, wait now. Wale mlikuwa mnangojea simu zinapigwa right now. Wale mlikuwa mnangojea promotion ya kazi na biashara. I set you free in Jesus' name. Kuna mwingine tena na baba wa mbingu. Yeah. Sipandishe hiyo keyboard mbele yako, nimechoka. Tosha, toa yote, toa yote, toa yote. Toa yote keyboard. Kama kuna adui ako na masikio, aisikie sauti ya nabii. Nimeuwika juu ya maadui zenyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Right now, usiwahi cheza na mimi tena. I'm gifted to take you to the next level in Jesus' name. What you receive here, take it, stay with it forever in Jesus' name. Kuna watu 7 kutoka leo hawana kazi nzuri na wamekuwa mamilionea kwa ibada hii kwa jina la Yesu. Kama I show you the video after 2 years, you will know I am a prophet of God. Usiku nilikuwa naangalia video za miaka 2 imepita na mwaka moja, nikaona watu nilifanyia ukombozi kama hiyo, wote saa hii wako na ushuhuda. Yote nimekunguza. I'll give you 2 years to see the fruit of this prayer. Sikukuitisha chochote, nilikuombea tu. Believe my God in Jesus' name. If you want to do anything in this altar, you can do it right now. It's not a must. If you believe, if you believe, nimeitwa na Mungu, fanya kitu kwa madhabahu right now. Fanya kitu kwa madhabahu right now. Mara ya kwanza, mara ya pili, kimbia, chukua bahasha, fanya kitu kwa madhabahu. Adui zako niko na wao hapa right now. Watu wa imani, fanya kitu kwa hii madhabahu. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inatembea right now. Fanya kitu kwa madhabahu ya Jehova. Wewe ni Mungu wangu. Fanya kitu kwa hii madhabahu. Chukua hii bahasha kutoka kwangu sasa. Nifanyie maadui zako kitu. Right now, I'm giving you the last chance and I'm coming out of this altar full of grace. 7 days is not a must. Roho anaongea. Take a bahasha here, do something in Jesus' name. I'm giving people a millionaire star. Can you write something about your life?
In Jesus' name. Chukua bahasha moja, chukua mbili, zile unataka, fanya ibada yako right now in Jesus' name. Nitakuonyesha kichapo nitafanyia maadui. Come for it. Wacha mtu akujie tu yako. Wewe chukua yako tu, andika. Andika kile unataka. Andika kile unataka. Naenda kumalizana na wao right now. 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes. I give you 5 minutes to do that. 5, 1, 65, okay. 5 minutes. Do that. And they will receive me in Jesus' name. Write about your life. But write about your life in Jesus' name. I will save your life right now. It's not a must. Right. Ukiandika, chukua, weka kile unataka. Ndio hii bahasha, chukua weka kile unataka. Kuna 1000 na kuna 500. Weka kile unataka kusacrifice ya Mungu. Nitakuja kwako baada ya 3 weeks za kumaliza maombi ya kufunga na kuomba. Utaniambia. I don't waste time. Namuona Mungu. I can see God. I want to finish this service now. Neema ile Mungu amenipatia ni ya kufanya sacrifice in Jesus' name. Can you do something in this altar? It's not a must. I change. Write about what your tithe inataka. Write what you want about your tithe, about your sacrifice in Jesus. Write it now. It's not a must you record this. Just write. Andika hiyo ulinitumia kwa hii. Andika watoto wako, andika maisha yako hapa. Andika kile unataka. Mimi si maskini, andika hiyo. Nimemaliza kazi. Another one who is taking a sacrifice in Jesus' name. I'm here because of you. Take it do something to this altar. Penda Mungu wako vile unajipenda. Look at it. The Lord is working for miracle in Jesus' name. Finish. Sikia kama imekubali kutoka hiyo sauti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, fanya madhabahu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, fanya madhabahu. Fanye wewe Yesu wangu unipenda. Wakinitazama jifanyie kitu kwa madhabahu, andika majina yako. Lakashandabosa. Okorobo shiria mama masa. Baba baba baba. Huku ya masa. Wakinitazama waki. Thank you. Kuna mtu anataka kalamu ya kuandika? Yesu wa Eliya unipe. Wakinitazama. Asante kwa wale wananielewa. Asante kwa wale wanaelewa. Wako wewe. Oh. Kuna kazi inafanyika. Another one, you need a sacrifice now. You need to say something about your sacrifice. Another one, you need to say something about your sacrifice. You take one. You can take one. Chukua, andika kile unataka. Wakinitazama wakinita. Wengine tuma kwa simu. Fanye baba. Another one you need to sacrifice today. Look at it, look at it, look at it. It's working. Saa 9:09 nimemaliza kazi. Nimemaliza kazi. Hapa so weka hapo ndani ya shimo hapa. Hapa kwa hii hapa chini. Weka bahasha yako hapa ndani na umshukuru Mungu. Thank you. Another one put here. Salama Lord. Another one put your sacrifice. Salama.
Shetani, pesa itajipa. Oh, tosha, tosha. Another one with your offering, come here, put here. I dedicate you in Jesus' name. Kwa miguu ya mitume Petero. Mimi ndio Petero, unaweka kwa miguu yako. Anania na Safira hayuko. Sasa wewe ndio uko. Anza kuwa mwaminifu kile ulikuwa umebebea Yesu, leta kwa miguu ya mitume. Adash, sawa, take it. Ni wakati wa Anania na Safira kupima Mungu wa Petero. Nimefanya kazi kwa anga, ngojea matokeo. Salama. Oh. Saa 9 dakika 10. Weka dhabihu yako kwa miguu ya mitume. Waliokudharau wanakusalimia kwa heshima right now. Right now. Hapa kwa hiki kikapu weka sacrifice yako, weka dhabihu yako, weka sadaka zako, weka matoleo. Alafu nitapeana mafuta baadaye kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima zote isako Bwana, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima zote isako Bwana, isako. Utukufu, utukufu na heshima zote isako Bwana, isako. Utukufu, utukufu na heshima zote isako, isako. Utukufu, utukufu na heshima zote. Kama umeweka sadaka yako, kujia hii mafuta. Kujia hii mafuta kama umetuma sadaka yako. Imeombewa, watu wamefunga. Enda uiamini kwa uso wako inaweza. Oh, Bwana, isako usiye. Utukufu, utukufu na podium. Isako. Ona vile inatiririka. Ona vile inatiririka. Ona vile inatiririka. Usiweke sana. Utukufu na heshima zote isako. Enda ujaribu mafuta ya Eliya. Utukufu, utukufu na. Everybody take this one. Haraka haraka. Isa. Utukufu, utukufu na heshima zote isako. If you are taking anointing oil, if you are taking it, use it very wisely. Kuna nguvu nyingi ndani yake. There is power. Chupa moja napeana na 100. Chukua uende naye. Chukua uende nao. Ndoto mbaya, makesi na roho ya kushika pesa. Ichukulie mafuta, andika karatasi ukiwa kwa nyumba yako usiku wa leo, hiyo mahitaji, alafu umwagilie mafuta na ukanyange, alafu uombe. Kuna kitu kitafanyika. Usitumie karatasi nyeusi, chukua karatasi ya white, andika mashida zile zinakusumbua, alafu mwagilie mafuta usiku leo saa 9 na ukanyange na uombe. Nitakuwa hapo na wewe kwa jina la Yesu. Chukua anointed oil for your business. I am finishing service Jesus. Utukufu na heshima zote. Another one you take anointed oil. Isako Baba, Isako usiyeisha. One, tutachukua cheti baadaye. Utukufu Isako saa 9:15 namaliza ibada hiyo ya Yesu. Kuna mtu nimeacha sekunde za kuchukua anointing. Chukua mahitaji yako. Kuna mtu unataka kuolewa, kuna mtu unataka pesa, enda uandike leo. Saa 9 nitakuwa kwa maombi usiku. Nimeona sitafungua leo, nifungue huko kesho tukiendelea, kwa sababu nataka tutakuwa na wewe kwa hiyo maombi. Niandikie mahitaji yako kwa karatasi nyeupe na ukanyange na umwagie mafuta. Na kama ni adui nitamumaliza kwa jina la Yesu. Kwa Yesu na Baba Yesu. In Jesus. Naenda kwa mikutano ya Yesu na Bwana atanisaidia. What you are going to now? Another one you don't take another now. Saa 9 nilisema lazima niwe nimemaliza. You see now I'm finished and everybody uso wako imebadilika kwa jina la Yesu. Sema amen. Nitakutia nguvu. Safari imeanza. Sema amen. Tukienda kuingia kwa kuondoka, umetoka na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Angalia wale watu wako nje vile wananikumbuka. Angalia wale watu wako nje na hawajaabudu, wanaona kwa simu. Na wote wanaamini my Father, my God. I want you who is here to believe my God. Nimekupatia muujiza leo katika jina la Yesu. Kuna watu nimetesa maadui zao hapa saa hii kwa jina la Yesu. Saa 9 siwezi pita hapo. Simama nimalize ibada hii. Hiyo simu imejaa wako. Eh? Imejaa. I want to take one out. Simama kwa hii madhabahu tumalize kazi ya Bwana. Simama kwa hii madhabahu. Ambia Mungu mahitaji yako kwa jina la Yesu. Go minus 6, I finish this one. Simama kwa hii madhabahu. Sema my enemy are in trouble in Jesus name. Sema adui zangu wako kwa shida kwa jina la Yesu Kristo. Shika watoto wako karibia nao hapa. Shika watoto wako. Ni saa 9. It's a very busy schedule. Karibia hapa kwa madhabahu, elekeza mikono. Wamama mbele, wanaume nyuma. Wamama na watoto mbele, wanaume nyuma. Wamama mbele. Ladies first, raise your hand up. Sema my enemy are in trouble in Jesus name. Sema maadui zangu. We can use -5. Sema maadui zangu wako kwa shida kuanzia saa hii. Ngoja, ati teremsha mikono. Kuna mtu alisema mimi uniue ama nikuue. Sema amen. Watu wengine nahudumia mama zao na watoto wao. Sema amen. Tukutane kwa mkesha. Sema amen. Niko hapa usiku Friday. Piga Yesu makofi mazuri. I'm allowed to eat 2 days only. Kuja nione wewe mchawi hiyo nguvu umetoa hapa. Nitawaua wengi. Sema amen. You will see. Na leo kuna mtu ametoka kwa matanga na alituma sadaka very early the don't record this. You will take it. Wait. Listen to me. Jesus, put my enemies in trouble. Ati atusaidie kuimba, tuongeze sauti iende juu. Inua tena, sema my Lord Jesus. Shika hii mkono, left hand here. Put your left hand. Shika upande wa kushoto, roho yako inaishi hapa. Inua mkono mwingine usema Lord Jesus, put my enemy in trouble. Sema Bwana Yesu, dakika 5 sijazo, weka maadui zangu kwa shida. Aya, hii ni ukweli. Inua mikono yote sasa. Sema Bwana Yesu, maadui wa kazi yangu waweke kwa shida saa hii. Sema right now, Lord Jesus, put my enemies in trouble. Sema in trouble. Sema mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya, kitu cha pili, tubu dhambi zako. Sema Bwana Yesu, labda nimekutenda dhambi, naomba msamaha.
Hiyo ni lazima, kwa sababu ukienda kwa vita na dhambi watakushika. Sema, Bwana Yesu,